Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo yanazidi kuwa mazito kupitia mitandao ya kijamii. Utakumbuka kuhusiana na kauli ya rais wa Marekani Donald Trump ambaye aliandika kupitia mitandao yake ya kijamii kuhusiana na Marekani kutaka kusitisha misaada kuelekezwa kule Afrika ya Kusini kutokana na ukiukwaji wa haki za kibinadamu ambao unaendelea kupitia nchi ya Afrika Kusini. Sasa hii leo rais wa Afrika Kusini amemjibu Trump kuhusiana na kauli yake ambayo aliandika kupitia mitandao ya kijamii siku ya jana. Trump, usitupangie au imiliki Afrika ya Kusini. Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa amemjibu rais wa Marekani Donald Trump alitangaza kusitisha misaada nchini humo kisa madai ya ukiukwaji wa haki za kibinadamu na wazungu kunyanyaswa na kupokonywa ardhi wanazozimiliki, ambapo Ramaphosa amemtaka Trump aache kuingilia mambo ya Afrika Kusini kwa kuwa hayamuhusu na kusema ardhi ya Afrika Kusini sio ya Trump, hivyo hana haki ya kuwapangia cha kufanya. Ramaphosa amesema hii issue ambayo Donald Trump aliogopa sana, hii ardhi ni ya kwetu, sijui Donald Trump anahusika vipi na atafanya nini kuhusu ardhi ya Afrika ya Kusini kwa sababu hajawahi kuwa hapa. Aitunze Amerika yake na tutaitunza Afrika Kusini yetu. Afrika Kusini ni ardhi yetu na inamilikiwa na watu wote wanaoishi Afrika ya Kusini. Afrika ya Kusini haimilikiwi na Donald Trump. Nikikutana na Trump nitamwambia wewe Trump ni mtu mbaya kwa sababu unapendelea upande mmoja wa Marekani. Kulikuwa na watu wenye asili ya Marekani waliondoa na kuwaua karibu wote. Sisi tunaishi kama taifa la wote, watu weusi na weupe, na tunatafuta suluhisho sisi wenyewe kuhusu ardhi. Trump atuache, atuache. Wakati tukiwa tunakandamizwa na kunyanyaswa na makaburu, akuwepo hapa, akupigana bega kwa bega na sisi, na sisi wenyewe tulitatua tatizo kwa msaada wa watu wengine duniani. Trump hakuwepo. Kwa hiyo aendelee na mambo yake White House, na tutaendelea na mambo yetu. Pambana na mambo yako na sisi hatutoingilia mambo ya Marekani. E bana, huu ni ujumbe kutoka kwa rais wa Afrika ya Kusini kumjibu Donald Trump kuhusiana na ule ujumbe ambao aliuandika kupitia mitandao yake ya kijamii kuhusiana na hatua ambayo Marekani inakwenda kuchukua ikiwemo kusitisha misaada kuelekezwa kule Afrika ya Kusini kwa madai ya kwamba kuna Wamarekani ambao wanaendelea kunyanyaswa na haki za kibinadamu hazifuatwi kwa nchi ya Afrika Kusini kwa raia wa Marekani. Sasa ni kama vile Cyril Ramaphosa ameweza kumjibu Donald Trump na kusema kwamba Donald Trump ni rais ambaye anaegemea upande mmoja, yani yeye anaegemea upande wa wazungu, lakini linapokuja suala la Afrika, Donald Trump amekuwa na mitazamo negative kwa watu wa Afrika. Huu ni ujumbe wa rais wa Afrika Kusini kuelekezwa kwa Donald Trump, ambapo siku ya jana aliweza kutwiti kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii kuhusiana ya yale ambayo anatazama ambayo yanaendelea kule Afrika Kusini, ikiwemo wazungu kunyang'anywa ardhi na Waafrika Kusini na ardhi kumilikiwa na Waafrika Kusini wenyewe. So Ramaphosa amemkumbusha mambo mengi ambayo yaliwahi kutokea kipindi cha nyuma, ikiwamo ile vita ambayo Waafrika Kusini waliweza kupambana na makaburu. So aliweza kuzungumza mambo mengi ikiwemo Trump kutokuwepo na kutokuwa na msaada wote katika ile vita ambayo ilikuwa ikiendelea kule Afrika Kusini, na kusema kwamba watu ambao walikuja kuwasaidia ni watu wengine tofauti kutoka pande mbalimbali za dunia. Mimi ni Jackson Jambele, endelea kufuatilia kupitia Gangana Infoz Channel tukujuze machache kati ya yale mengi ambayo yanaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii. Tunafahamu sasa hivi uongozi wa Donald Trump, moja ya mambo ambayo anafanya na yanaendelea kuchambuliwa na watu mbalimbali kutoa mitazamo yao ni hili la kusitisha misaada katika nchi mbalimbali za Afrika. Hii imekuwa ni moja ya debate kubwa ambayo inaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii. Haya ni moja ya matishio ambayo Marekani kupitia uongozi wa Donald Trump yanaendelea kutamkwa na rais wa Marekani Donald Trump. Utakumbuka matishio mbalimbali kuhusiana na kusitisha misaada kwa nchi za Afrika. Sasa hivi tunaona Afrika Kusini Donald Trump amewatishia kusitisha misaada.
Yo, ni moja ya mambo ambayo yanaendelea kuzungumzwa kwa kubwa zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Endelea kufuatilia ili upate kufahamu undani wa matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kujitokeza.